Kwa upande mwingine, ameendelea kushikilia kwamba ataendeleza michango kwenye makanisa kama njia mojawapo ya kuboresha huduma ya maeneo ya kuabudu. Wakati huo huo, ametetea hatua yake kufanya mabadiliko serikali huku akiainisha maendeleo ya mipango ya serikali yake.
Akizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa kanisa la AIC Kipkorgot, eneo bunge la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, Rais Ruto aliendelea kushikilia msimamo wake wa kuchangisha fedha za ujenzi wa makanisa.
I am a living testimony of a person who never went wrong for giving to God. I am a product of giving.
Na hatuchagui, sisi tunajenga kanisa zote, Catholic, AIC na zingine zote zile. Nataka niseme siku ile itakuwa tayari ukuje utufungulie. Sisi hatuhitaji wakati ya harambee ukuje, lakini tumeamua hata hii kazi ya serikali, Your Excellency, kazi yako pea Kindiki kazi ya kufungua, ya ku launch, kazi yako ni kuja ku commission wakati imeisha.
Hata hivyo, alitetea hatua ya kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, akisema ni njia mojawapo ya kuwaunganisha Wakenya.
Ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation.
And I have no doubt in my mind that Kenya is going to be great and is destined for greatness. So kanisa, tunaomba mtushike mkono.
Rais aliainisha mipango ya serikali huku akisema mwaka 2025 wanalenga kupanua barabara kuu kuanzia Nairobi hadi Malaba ili kupunguza misongamano ya magari.
We will begin the construction of dual carriageway from Nairobi, first to Nakuru, and then from Nakuru later, we will take it all the way to Malaba.
Mheshimiwa Rais anasema tutoe ushuru, tupupishe ile interest tunalipa huko ng'ambo, na bilioni 1 inaweza fanya kazi gani? Inaweza jenga hiyo barabara. Unaona watu wakilia walilala kwa barabara usiku.
Elvis Kosgei, KTN, kaunti ya Uasin Gishu.
Kwa kweli Wakenya bado wanahangaika kwenye barabara hiyo ya kuelekea Nakuru.